Hii ni sehemu ya pili ya mahojiano na nahodha wa klabu ya Biashara United Abdulmajid Mangalo, na hapa naanza kwa kumuuliza kuhusiana na sehemu ya swali ambalo limekuwa likimhusisha sana ya kuhusishwa na vilabu vikubwa vya soka la Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Ni msimu wa tatu mfululizo taarifa za wewe kuhitajika na vilabu vikubwa vya Simba na Young Africans zimekuwa zikitamalaki katika vyanzo mbalimbali vya habari nyumbani Tanzania. Na zimekuwa kubwa, naweza nikasema hivyo, lakini bado umesalia ndani ya Biashara United. Nini ambacho kimekuwa kikikwamisha hizi deals ama deal hizi kutokukamilika na wewe kukuona ukiwa moja ya vilabu vya Kariakoo ukibadilisha kutoka daladala na kutumia usafiri wako binafsi?
Ukizungumzia taarifa za mimi kutoka hapa labda kwenda vilabu vikubwa, hii ni mimi nadhani sana sana hili swala lipo kwenye usimamizi upo sana sana kwenye uongozi wangu, wao ndo wanajua kila kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa na kinachotaka kufanyika. Kwa sababu ukizungumzia tetesi ni kweli zilikuwepo na bado mipango ilikuwa iko mingi, na sio hapa tu, mipango ipo mingi, ila kwa sababu ya hapa ndani ilikuwa inaongeleka sana, wenyewe uongozi ndio wanajua wapi walipotaka kufikia na wapi nini kilikwamisha na nini ambacho kilikuwa kinahitajika kufanyika. Kwa hiyo mimi kazi yangu sana sana ni kuonyesha kucheza na kuweza kuonyesha zaidi kwamba kuwaaminisha watu kwamba kweli kuna kitu kipo. Hilo jingine ni uongozi wenyewe ndio unajua kwamba sasa muda huu inatakiwa kifanyike nini au labda walifanya kipi na nini kikakwamisha, wao wenyewe ndio wanajua. Mimi kwangu inakuja taarifa.
Yusufu Athumani na Dennis Nkane, hawa ni vijana wenzako ambao umecheza nao hapo Biashara United na sasa wapo Simba pamoja na Yanga. Nini ambacho wanakuambia kuhusu maisha ya vilabu vikubwa ndani na nje ya uwanja?
Ukizungumzia maisha ambayo wenzetu sasa hizi wametoka sehemu moja kwenda nyingine, hususan kama timu kubwa, maongezi stories zinakuwa za kawaida na ushauri sana sana. Wakiingia kwenye swala la maisha, hata ukiuliza tofauti ipo, kwa sababu timu za wenzetu kidogo zina wale wawezeshaji. Kwa hiyo lazima tofauti itakuwepo, japo hawezi kuambia zote, lakini unaona kabisa kuna baadhi ya mambo kidogo wanapunguziwa na kuna baadhi ya mambo ambayo inabidi wayafuate kulingana na timu inavyohitaji. Kwa hiyo mimi kwa kuingia ndani sana kimaisha siwezi, sababu bado sijajua zaidi kukaa kuliongelea hilo na wachezaji.
Na tamani pia kusikia kutoka kwako, ulishawahi kupata ofa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kucheza, na unatamani kucheza ligi gani pengine hapa Afrika na hata barani Ulaya? Na vipi tutegemee kukuona ukitoka siku moja kwenda bara la Ulaya au nje ya nchi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kukipiga katika football yako ya kulipwa, mzee wangu?
Ofa ilitoka kama moja ama mbili, japo kuna mambo kiukweli alikuwa hajakaa sawa kutoka kwenye uongozi wangu. Kwa hiyo hilo siwezi kuliongea sana, na hata ukiniambia swala la kwenda kucheza nje hapa, kutamani kucheza ligi gani, mimi ni mchezaji ambaye bado nimejiwekea malengo. Kikubwa timu ambayo itakayenihitaji, kwa sababu kila mmoja, kila mchezaji anatamani kucheza hapa afike mbali zaidi. Sasa inategemea na nyakati, umekuwa muda ambao umepambana kwa uwezo wako, ni timu gani ambayo inakuhitaji kwa muda huo. Ni wewe, ni swala la kwenda kufanya kazi ili iwe ni njia mojawapo ya kutaka kuendelea kwenda kufika pale unapopahitaji wewe.
Yes, tunafahamu Mangalo, kazi ambayo unafanya wewe ni kazi kubwa. Hebu niambie bana, mshambuliaji gani hapa Tanzania ambaye wewe ukikutana naye au uliwahi kukutana naye pengine ukahitaji maarifa zaidi ya ziada kwako pamoja na pacha wako ili kuweza kumdhibiti kwa ajili ya kuweza kutengeneza tija ya kupata matokeo ndani ya klabu ya Biashara United?
Ah?
Kuzungumza mshambuliaji wa Bongo ambaye niliwahi kukutana naye, niliwahi kukutana na ukihitaji maarifa za pamoja na pacha wako.
Da. Yule safi hiyo mwanangu, hiyo haipingwi alafu.
Hapana, mimi binafsi kwanza kila mchezaji ukizungumzia ukiacha ushauri nafasi, kama mchezaji ambaye nakutana naye uwanjani akiwa mpinzani, huwa anapenda kumwekea heshima yake, kwa sababu hadi anapewa nafasi ya kuanza, na maana ana kitu ambacho mwalimu amekiona kwake.
Wanaenda kucheza na ruku kwao. Eh. Eh, ingia tu. Sister anakuja alafu. Sister atakuja.
Kwa hiyo ukija kwenye nafasi, mfano mshambuliaji striker ambaye nakuja kukutana naye mimi kwa mpinzani wangu, hata naye hadi kupewa nafasi, ina maana yeye ana kitu cha ziada ambao walimu wameweza kumwamini na hadi wachezaji wenzio wameweza kumwamini.
Sister atakuja. Eh. Eh? Nini?
Kwa hiyo nitamheshimu kwa sehemu yake ambapo yeye ameweza kupewa nafasi na hadi kuwepo, na nitauheshimu uwezo wake.
Haina noma.
Ila shughuli itakayobaki pale ni kumuonyesha kwamba sawa, umeaminiwa, lakini na mimi nimeaminiwa kama wewe. Kwa hiyo kikubwa nadhani challenge pale ndio inaweza kaleta majibu.
Kwa kusema labda kumhofia mshambuliaji yoyote hapa nchini sio kweli, sina hofu na mshambuliaji wa aina yoyote, ila isipokuwa lazima niheshimu uwezo wake.
Na pengine hebu niambie bana, wachezaji gani pengine watatu Bongo ambao wanakuvutia zaidi katika ligi ya NBC na kwa nini?
Ukizungumzia wachezaji wa Bongo watatu, mimi naweza nikasema wachezaji wote wapo vizuri zaidi, yaani wapo vizuri na wanajituma, kila mmoja kwa nafasi yake, unaona kila mtu anaonyesha. Ila ukija kwa mmoja mmoja, lazima hapo kiukweli sawa wapo, lakini kuna wale ambao labda wewe umeweza kuwashuhudia mwenyewe kwa macho yako ukiwa nao karibu ama kwa kuwasiliana. Naweza nikasema kuna kijana anaitwa Dennis Nkane, naweza nikamweka kwa sababu nimeona changamoto yake ambayo amepitia na jinsi gani alivyojituma na kuweza kupambana hadi kuweza kufikia kati ya malengo ambayo amejiwekea. Mbili, naweza nikampa mtoto mmoja anatoka Chuga huko anaitwa Deogratus Mafie, mtoto wa Mafie. Huyu naweza nikampa nafasi kwa sababu nimeona jitihada zake ambazo bado anapambana hapa na bado ana mipango yake mwenyewe binafsi ambayo amejiwekea, na bado naamini anaamini inaweza kafanikiwa muda wote kutokana na jitihada yake ambayo anaonyesha akiwa ndani ya timu na bado akiwa kwenye mambo yake binafsi. Tatu, naweza nikampa Shomari Kapombe kutokana na aina staili ya uchezaji wake, napenda tu kwa sababu ni mtu mmoja ambaye ni mtulivu na unaona kabisa anajituma na anapambana. Na huwa kwa mimi binafsi, japo sijakaa karibu naye sana, lakini naona sio mtu wa mambo mengi sana. Kwa hiyo staili yake tu anapenda.
Swaiba, kumbuka haya ni mahojiano ya moja kwa moja na Abdulmajid Mangalo, nahodha huyu wa klabu ya Biashara United kutokea pale mkoani Mara. Sawa na Mangalo bana, wachezaji wengi zaidi wanaamini kuwa unapokutana na Simba na Yanga ukifanya vizuri huenda likawa ni daraja la kukusogeza juu zaidi katika karia yako ya mpira wa miguu. Nataka nikusikie kutoka kwako wewe, unakubaliana na hili ambalo linazungumzwa Abdulmajid?
Wachezaji wengi ukizungumzia hilo kiukweli, kwa staili ya mpira wetu hapa Tanzania, unapokutana na hizo timu huwa asilimia kubwa tunaona wanaamini ukiweza kuperformance mule katika timu zile mbili, basi pengine unaweza kawa kweli ni daraja, kwa sababu unakuwa zile unapokutana na zile timu kiukweli huwa ndo huwa zinaangaliwa sana mechi hizo ambazo labda ukiwa unacheza na Yanga, ukiwa unacheza na Simba.
Toa mkono. Toa mkono toa mkono katikati. Kwani umeuliza hivyo?
Kwa hiyo lazima naweza tukasema hiyo ni moja ya nafasi ambayo lazima mtu apambane aweze kuonyesha, kwa sababu ukiangalia kwa timu zetu tunapokutana mara chache, siwezi kuamini kama zinafuatiliwa sana kama unapokutana na Simba au Yanga unapocheza naye au Azam, kwa sababu wanaamini zile timu zina wachezaji ambao wenyewe tayari wako tayari kwa kila kitu, wenyewe wanavyoamini maprofessional, na ni kweli.
Kwa nini umeuliza hivyo? Eh? Kwa nini umeuliza hivyo?
Naweza nikasema unaona kabisa wenzetu wageni ambao wamekuja wana vitu vyao ambao wanavionyesha ambao vinawapelekea uongozi wa timu zile kuweza kuwaamini.
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa hiyo zinapokuja kukutana na timu ndogo hadi unaweza kuonyesha performance ya hali ya juu, basi wanaamini una uwezo wewe wa kwenda kuungana nao ili kuweza kufanya kazi, sababu zile timu zile zinazohitaji mchezaji ambaye ameshakuwa yuko tayari, utayari kana kwamba yani haje sio tena kusema ataelekezwa kitu fulani, yeye aje atoe mchango wake ambao uliomfanya hadi wakauhitaji kutoka kule alipokuwepo hadi kuja hapa. Kwa hiyo hiyo naweza nikaamini kwamba ni sehemu kubwa wachezaji lazima waonyeshe performance nzuri katika mchezo huu ambao unaokutana nao akiwa Simba, Yanga au Azam.
Oa vipi?
Oh yes, Abdulmajid Mangalo yeye anakubaliana kwamba Simba na Yanga ni daraja za kukusogeza kuweza kufikia mafanikio. Na kwa mtazamo wako wewe, kwa nini kumekuwa na tofauti ya kimaandalizi hata kwenu ninyi wachezaji mnapokwenda kucheza na timu kubwa za Tanzania tofauti na za daraja la kati? Kwako wewe, ni kweli kuwa huwa mnakamia mnapocheza na vilabu hivi ili kuweza kupata matokeo ama sare?
Nikizungumza tofauti ya maandalizi unapokwenda kucheza na timu kubwa, sisi binafsi kama biashara, mkakati tuliojiwekea sisi hatuna timu kubwa wala hatuna timu ndogo, labda kama kidogo sana ambao kunaweza kuwa kuna tofauti ya kwenye userious, sababu kiuhalisia unapocheza na timu ndogo lazima kuna maandalizi yake yanakuwepo na bajeti zake, na inapokuwa timu kubwa kuna maandalizi yake na bajeti zake. Sasa sisi asilimia kubwa maandalizi ya timu zote sisi huwaga yanafanana tu, yaani timu kubwa hapo tofauti wake ni naweza nikasema kama ni mahali ambapo mmefikia, kwa sababu hizi timu kiukweli huwezi kushindana nazo kwa hapa Tanzania. Kile utapotaka kwenda unaweza kukutana na tawi hili lipo hapa, hili tawi lipo hapa. Kwa hiyo sasa sisi ni wachezaji, kuna bahati mbaya unaweza ukatoka ukasalimiana na mtu akaja akakuletea shida kwenye uongozi. Kwa hiyo tofauti yake ni labda kwenye mazingira, labda kubadilisha mazingira tu, lakini huwezi ukasema kwamba kuna maandalizi ya kutisha sana, hapana.
Hamna pale, si profile tu ya account yetu ya Insta kwa anachagua kumweka.
Hivi vitu ni vya kawaida kwa sisi kama biashara, sijui timu nyingine.
Maandalizi yanakuwa ni yale yale tu kama timu ndogo, isipokuwa kwamba ni mazingira tu kama kuyatoa kuja kuwaepushia matatizo nyinyi wachezaji.
Sema sisi huwa tunaitwa sana mara kwa mara kwa sababu sisi tunakuwa tunacheza. Kwa hiyo siku zingine wanawekwa pia na watu ambao hata
Na vipi bana, ni kweli huwa mnakamia ili kuweza kupata matokeo ama sare kwa hivi vilabu vikubwa? Maana nimekusikia wewe ukisema kwamba hamna utofauti wa kimaandalizi katika michezo yenu.
Sisi ukisema swala la tunapocheza timu kubwa kwamba labda tunaweza tukakamia, sisi Biashara naweza nikasema kwa mimi naweza nikaiongelea timu yangu labda tuko tofauti. Sisi ukifuatilia michezo yote, staili yetu ya uchezaji ni ile ile. Uwezo ukakuta sio mchezo huu tulicheza chini, huu sio tuko juu. Asilimia kubwa hata leo ukifuatilia mechi zetu zote ukiziangalia, performance yake inalingana. Tena ukifuatilia zaidi unaweza kukuta kuna nyingine inapanda zaidi ya juu. Sio kwa timu ndogo wala sio kwa timu kubwa. Sisi siku zote ndio tupo hivyo. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba sisi hapa tunakamia, hapana. Mechi zote sisi ukifuatilia, yani ukiangalia uhalisia mechi zote performance ni ile ile. Yani isipokuwa hapa kuongezeka sio kushuka.
Mangalo, timu za daraja la kati zinatajwa kuwa na mazingira magumu sana kiasi ndani na nje ya kiwanja, pamoja na hizi challenge, lakini kwako zinakujenga kwa namna gani kufikia malengo yako mzee wangu?
Ndani na nje ya uwanja ni kweli, kwa sababu kiuhalisia unakuta vyanzo vya pesa kwenye timu ndogo ni vigumu sana, umeona?
Oya. Jamaa na
Sasa ukizungumzia hilo unakuta mazingira kiukweli, yani kwa wachezaji changamoto zinakuwa ni nyingi sana, umeona? Sasa hapo hapo inakuja kwa mchezaji mmoja mmoja, umeona? Kwa mchezaji mmoja mmoja, wewe mwenyewe kutambua hii sehemu nilokuwepo ina mazingira gani na mimi natakiwa nini nifanye kwa kipindi hichi ili niweze kufikia malengo yangu, kwa sababu ukisema timu ina mazingira magumu na wewe ushajiwekea malengo yako, huwezi ukataka kwenda na yale mazingira kama yalivyo ukasema unaweza kutimiza ndoto zako. Hapana, bali kuna kitu cha ziada inabidi mwenyewe ujiongeze. Simaanishi kwamba labda uache timu ama ufanyaje, ni maamuzi yako mwenyewe ambayo unaweza ukaamua either na ukubali kuvumilia, upate nafasi uweze kuonyesha ili uweze kuvuka hatua nyingine na kuweza kufikia malengo yako. Sababu ukizungumzia changamoto hizo ni kila siku bado zipo na zinaendelea. Sasa hapo ni wewe mwenyewe mchezaji ambaye umejiwekea malengo kucheza na nyakati au na hicho kipindi au na huo muda ambao uliopo, kwamba nipate nafasi ndani ya mechi zangu hizi na hizi niweze kuonyesha ili niweze kutoka hapa kwenda sehemu nyingine na kuweza kwenda kufikia malengo yako.